Jana kwamba kuna watu wengi unaweza ukakutana nao ukawaeleza kuhusu jambo fulani au kuhusu kanisa au kuhusu ratiba unayotaka kumpa, akakwambia sina muda. Lakini kiuhalisia hakuna mtu ambaye hana muda. Bwana asifiwe. Kila mtu ana muda, lakini inategemea vipaumbele vyake saa hiyo. Kama kipaumbele chake saa hiyo anapaswa aje kanisani, au ule muda wa ibada ya asubuhi ningekutembelea, ni umeshavaa kabisa, umeshajiandaa kuja ibadani, nikakwambia nina jambo kabisa hapa, naomba unisikilize kwanza. Ninajua ungeniambia sina muda. Sasa haimaanishi ya kwamba huna muda, ila inamaanisha ya kwamba muda ule kipaumbele chake ni ibada. Ni kitu gani nataka niseme hapa? Tuna maombi ya siku 40 na tunajua kila mtu Mungu amempa neema kwa nafasi yake na amekupa kazi mbalimbali za kufanya kwa ajili ya kusimamisha kusudi la Mungu maeneo mbalimbali Mungu aliyokupa. Lakini ukumbuke pia Mungu anakuhitaji kwenye madhabahu yake. Bwana asifiwe. Ukumbuke pia Mungu anakuhitaji katika madhabahu yake. Isiwe kila siku unamwambia sina muda. Angalau siku nyingine umwambie Mungu, ninao muda. Kwa sababu ukitaka kujua ya kwamba tuna muda, likitokea jambo la emergency huwa unapata muda. Hebu tupungiane. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akakwambia nimebanwa sana, nimebanwa sana, nimebanwa sana, lakini akifiwa utamuona kwenye msiba. Nimebanwa sana, nimebanwa sana, nimebanwa sana, lakini kikao jioni yupo. Tazame jirani yako usoni kama ana amani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tusimwambie Mungu kila siku sina muda. Labda niseme hivi kabla sijamalizia hiyo point niliyotaka kuzungumza. Kuna wakati mwingine tunaingia kwenye maombi au tunafika ibadani, tunamwambia Mungu tumeacha ratiba zetu zote, tumeacha vitu vyote tukaja hapa, Mungu tusikie. Hii sio lugha nzuri sana kwa Mungu, kwa sababu hujaacha vyote kwa ajili ya Mungu, ila wakati mwingine unaacha vya Mungu unafanya vya kwako. Na bahati mbaya sana tunasahau ya kwamba muda wetu wote tulionao hatuna garantii nao. Aliyeshika muda wa kila mtu ni Mungu mwenyewe. Na kama yeye ndiye aliyeshika muda, ndiye anayestahili 100% ya muda wako. Lakini anakupa muda ukafanye biashara, anakupa muda uende ofisini, anakupa muda ukafanye kazi, anakupa muda wa kuzalisha, anakupa muda ukafuge. Maana yake ule muda anaokupa ni wa kwake. Ukija hapa kwenye madhabahu ndipo ulipotakiwa kuwa hasa. Sema amen kama mnanielewa hapa. Mungu alipomuumba mtu alihitaji ibada, na lengo la kwanza ni yeye kuabudiwa. Kwa hiyo usiseme umeacha vyote ukaja kanisani, ila umekuja kanisani kama kipaumbele cha wewe kuumbwa. Uko ibadani unamwabudu Bwana, unamsifu Bwana, kwa sababu ndicho kipaumbele cha kuumbwa kwetu. Sio kwa sababu mwambie Mungu nimeacha biashara, nimeacha kazi hii, Mungu angalia nimekuja hapa. Hakuelewi. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu hakuelewi. Siku moja nilikuwa naomba maombi, nikamwambia Mungu, angalia Mungu, nimeacha hata kwenda kwenye ile ratiba, nimeacha hata ratiba ile, nikaja hapa, naomba unisikie. Akaniambia unioki kwa maneno yako, kwa sababu vile vyote unavyovifanya nimekupa muda wangu. Ninachotaka kusema hapa, jitahidi sana, Haijalishi kuna mambo mengi kiasi gani, jitahidi sana usimwambie Mungu kila siku huna muda. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nazungumza na vijana wenzangu. Vijana wenzangu tulioko hapa, tumtafute Mungu. Bwana asifiwe. Vijana wenzangu tulioko hapa, tumtafute Mungu. Nimekuwa nikiangalia kwenye semina au kwenye maombi tunayoendelea nayo ya siku 40, vijana bado ni wachache sana. Na hii ni dalili ambayo sio nzuri. Na ni kweli wengine tutasema tuko busy, lakini tunamhitaji Mungu kuliko ubize tulio nao. Vijana wengi mko hapa, mnafika ibadani siku ya Jumapili, tuna maombi ya siku 40, lakini huwa hufiki. Na bahati mbaya wengine unakuta ni watumishi tunatumika nao, ni praise team, ni kwaya, lakini huji kwenye semina. Ninachotaka nikuambie hapa, tunamhitaji Mungu zaidi ya kuimba. Tunamhitaji Mungu zaidi ya vile vyote tulivyo navyo. Mimi niliyesimama hapa ninamhitaji Mungu kuliko karama ya kuhubiri niliyo nayo. Ninamhitaji Mungu kuliko ualimu huu ambao ninafundisha hapa. Nisije nikafundisha hapa nikafikiri ndio nimefika mahali fulani na kusema kama vile simtaki tena Mungu, wala wengine wakiwa wanaomba na mimi siombi. Huwa mnaona hapa tunapokezana maiki na mimi nasukuma maombi ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu I need God. Vijana wenzangu na wasihi, ninaomba na ninakusihi kwa neema ya Bwana. Mimi ni kijana mwenzako, ninakuomba hudhuria maombi, tumlilie Bwana kama vijana. Vijana wangapi mmenielewa? Bwana asifiwe sana. Somo ambalo tutajifunza kwa mfululizo wa